Huyu hapa anasema, kaka Sule, mimi mpenzi wangu nimemtania kidogo tu, kumbe kile kitu kakasirika hadi sasa hatuongei. Niambie nifanyaje nimsome kama Idrisa kutoka maeneo ya Kilindi Pemba. Idrisa anasema yeye amemtania mpenzi wake kidogo tu, kidogo tu, yeye anavyosema yeye kidogo tu, lakini mpenzi wake huyo hatimaye amekasirika na hadi hivi sasa hawazungumzi. Sasa afanyaje Idrisa na wanaume wengine wenzangu, tuzungumze kwa pamoja, na mara nyingi nimekuwa nikisisitiza hili jamani, jambo lolote lenye kugusa hisia za mwenzi wako kwa maumivu si jambo dogo. Yani hata liwe dogo ncha, yani ifanane mithili ya inamaanisha kwamba hilo neno labda liwe dogo mithili sijui labda ya sisimizi, lakini kama litakwenda kuchoma hisia za mwenzi wako, hilo si dogo. Tena wakati mwingine tuna hii tabia wanaume, unazungumza neno kwako unalihisi ni dogo, linamkera mwenzi wako, alafu hata uombaji wako msamaha, nisamehe kwa jambo lenyewe si dogo tu. Dogo kwako wewe kwa namna ambavyo ulivyozungumza, hujui katika moyo wa mwenzi wako namna ambavyo alivyolipokea ilikuwaje. Na nimezungumza hivi punde kwamba jamani, wanawake ni watu wa hisia mno. Wakati mwingine kila unapozungumza, hasa kwa mtu unayempenda, kwa mtu aliye na hisia na wewe kwa kiasi kikubwa zaidi, ni vema ukajitathmini kile ambacho unachokizungumza. Utani kwenye ndoa, utani kwenye mahusiano unatakikana katika kuleta ile ladha halisi ya ndoa, furaha ndani ya ndoa, furaha ndani ya mahusiano. Utani unatakikana, lakini ni lazima uangalie aina gani ya utani ambao unapaswa kumtania mwenzi wako. Si kila utani tu umejisikia kuropoka ropoka, unaropoka tu, humjui mwenzi wako anapokeaje. Si kila unachokifikiria wewe basi ukiropokwe tu. No, unapaswa kujitathmini. Ndio maana nikazungumza akasema kwamba ipo haja ya wanaume kujifahamu zaidi kuliko tunavyofikiria kabla ya kuingia kwenye mahusiano, ili unapoingia huko ujue wakati mwingine, ama uwe na uwezo wa kuchuja mambo, wa kuchuja maneno kabla ya kutamka. Haijalishi mwenzi wako uko vipi, sababu tunafahamu wanawake ni watu ambao wenye hisia mara mbili ya mwanaume. Na siku nieleza hapa, kama wewe mwanamume uko na mwanamke unahisi unampenda na yeye pia unahisi anakupenda, basi hivyo unavyohisi wewe unampenda, na kama kweli anakupenda kama ambao unavyohisi, basi amini Mungu ni mara mbili wewe unavyompenda yeye anakupenda mara mbili. Kwa hiyo hawa wana hisia kali mno. Ndio maana kuna siku nikazungumza nikasema wakati mwingine mwanamke let's say kama amekukera, labda pengine, labda sisemi watu wafanye hivyo, najaribu nataka nikuoneshe yani uzito hili jambo. Inawezekana amekukera na anakupenda pengine kwa bahati mbaya tu, unaona umekasirika, unataka kumwambia neno baya ama umpige, pengine upige tu hata unamaanisha kwamba hata kibao hivi, basi heri hata upige kuliko kumwambia neno baya kwa mwanamke. Heri umpige, unaweza kumwomba msamaha, ama hilo inamaanisha kwamba hilo jambo pengine ukamwomba msamaha likaisha upesi kuliko neno baya utakalolizungumza litakalokwenda kuchoma nafsi yake. Hilo neno linaweza likakaa muda mrefu zaidi. Neno dogo, lakini inawezekana kwa mwenzi wako ikawa ni tofauti. Inawezekana amekukera kweli, umekasirika, wewe nini wewe mbele ya mwanamke, si nilikuchukua bahati mbaya tu. Tayari kwake imeshaingia, ikishaingia hiyo ni ngumu kutoka. Ina take time tu. Kwa anaanza sasa kulinganisha mambo, akijaribu kuweza kulinganisha mambo. Kwa hiyo inawezekana mambo kama unasema ni madogo, pengine kuna mambo kwa nyuma umeyafanya. Sasa hiyo siku kulingana na hicho ambacho ulichokisema, akijaribu kuweza kulinganisha mambo, anaamini kwamba ni kweli. Ndio maana anachukua muda mrefu amekununia. Na kila wakati anawaza hivyo vitu. Sio kwamba amenuna kwamba labda pengine ndo amekusahau, no. Vinamuumiza hivyo vitu, vinarejea, anaanza kulinganisha mambo. Ndio maana ilikuwa hivi, ndio maana pale ilikuwa hivi. Unaona? Kwa hiyo vitu vinazidi kuweza kumuumiza zaidi. Kwa wakati mwingine, yani uzito heri upige, unaweza kumwomba msamaha, mambo yakaisha, kuliko ni kuzungumza neno baya zaidi ambalo litakwenda kuchoma hisia zake. Niliwaambieni kwamba wanawake ni watu wa hisia mno. Cheza na mambo yote kwa mwanamke, usicheze na hisia zake. Cheza na vitu vingine vyote, usicheze na hisia, kwa sababu wanaumia sana. Wako na hisia kali sana. Sasa wakati mwingine mambo mengine unaweza kuzungumza kwa jambo dogo, lakini kwake likawa liko kubwa mno. Masuala ya kukosoa, jamani, wanawake ni wadhaifu mno. Kwa mtu ambaye anampenda, Wakati mwingine unaweza kumkosoa let's say kwa kumtania tu, yeye akajihisi kweli ana hilo tatizo. Kumbe alifanya kwa kumtania tu, yeye akahisi kweli hilo tatizo analo tena hivyo. Ingawa siruhusu watu kupigana, nimejaribu kuweza kukueleza yani ili uweze kujua uzito wa maneno mabaya kumwambia mwanamke. Sisemi watu wapigana, sijalalisha watu kupigana hapa, na si vizuri kupigana, si jambo zuri hata kidogo, unaweza kupoteza mwenzi wako. Kwa ndugu yangu, swala la msingi ambalo unapaswa kulifanya kwanza ni kumwomba msamaha. Kama ulishajaribu hivyo mara kadhaa, bado ameonyesha kung'ang'ania msimamo wake, usilazimishe. Sawa? Usilazimishe tu msamaha, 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 kwa sababu kila unapoomba msamaha anakumbuka yale maneno yako. Kila ukimwomba msamaha unamrejesha kukumbuka yale maumivu ambayo aliyopata wakati mara baada ya kuweza kutamka. Kila ukimwomba msamaha anajaribu kuweza kutathmini kwa nini uliongea vile na vitu vingine kama hivyo. Kwa kuwa ushatumia muda mwingi sana kumwomba msamaha, sasa ni wakati wa kurejesha hisia zake taratibu. Kwa namna gani? Kama ulikuwa unampigia simu mara 10 zaidi hapokei, kama ulikuwa unatuma meseji mengi, acha kwanza apate nafasi ya kurelax. Kwa ni vyema kutumia muda huu just kutuma meseji chache. Julia hali asubuhi, tuma meseji moja nzuri mchana, tuma meseji moja nzuri usiku. Akikujibu sawa, chat naye, lakini usitumie muda mwingi kuchat naye. Na hata unapochat naye usizungumzie mambo ambayo tayari alishapita, vinginevyo ayaanzishe yeye. Na atakapoanzisha basi endelea kuweza kuomba msamaha, lakini uonyeshe kujutia lile kosa ambalo umelifanya, kwa sababu umemuumiza mwenzi wako. Na hata wakati wa kuomba msamaha usimwambie jambo dogo dogo kwako wewe, huwezi jua namna ambavyo alivyolipokea yeye na mazingira yenyewe. Kwa hiyo ni vyema ukafanya hivyo. Acha kumwomba msamaha, acha kutuma meseji mengi, acha kupiga masimu mengi, kwa sababu kila ukipiga unamkumbusha huko. Utaendelea kuweza kumtia stress na mwisho wa siku hamtopata muafaka. Kwa hiyo ni vyema kutumia message chache tu. Message ndogo fupi tu. Tuma asubuhi, ambayo pengine message haihitaji, si lazima ya kujibu. Mchana hivyo hivyo na vitu vingine kama hivyo. Okay, sawa bana. Dakika ikiwa ni 46 tayari zimekwisha kuondoka na bado tunaendelea kuweza kuangazia kwa upande wa message ambazo zimepata nafasi. Kwa hiyo ndugu yangu fanya hivyo basi. Jaribu kuweza kutuma message ambazo si lazima kujibu. Kwa sababu gani? Ukituma message ambayo italazimika kujibu, kwa mfano umeamkaje, asipojibu na wewe utaumia. Unaendeleaje? Asipojibu na wewe utaumia. Sasa ili epukane na hayo mambo, na kwa sababu upo kwenye kipindi cha mpito, unataka kuweza kuomba radhi, jaribu kuweza kutuma message ambazo ni za kawaida sana, yani message fupi alafu nzuri, si lazima akujibu yeye. Hii itaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa zaidi kuweza kumrejesha taratibu, angalau atakapoona zile message zako za mara kwa mara, hasa kama hatakujibu, lakini kitendo cha kusoma tu pengine anaweza kaanza kufarijika na taratibu, badala ya kuweza kuendelea kuweza kuwazia kwa mabaya, sasa atakuwa akiendelea kuweza kuwaza ile yote mazuri ambayo mkafanya taratibu. Kwa hiyo mwisho wa siku naweza kukuletea ushindi zaidi hiyo kuliko ni kutumia nguvu ama kutumia watu kwa muda ambao tayari ulishamkera na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hakuna kitu kidogo, usipende kumtania kitu ambacho hakitaki. Chochote kile ambacho hakitaki, tafadhali usimtanie. Heri ukae kimya kama huna cha kuzungumza. Kasule, kuna mwanamke ninampenda na siwezi kumwambia kama ninampenda na halafu yuko mbali. Anasema na halafu yuko mbali na mimi na nisaidie Kasule, nifanye nini mpaka anielewe kama anampenda? Anaitwa Farahat kutoka maeneo ya Fuoni Uwandani. Naam. Okay, sawa. Sipokei simu jamani, maana sipokei simu na bado kulikuwa na watu wanapiga kweli, nataka kujua labda pengine kuna shida gani huko. Farahati kama yuko mbali hakuna njia nyingine yote ambayo mimi naweza kusaidia zaidi ya mawasiliano. Sababu kama yuko mbali hauwezi kumfikia, ni njia ya mawasiliano ndio njia pekee ambayo naweza. Kwa kwanza tafuta mawasiliano yake. Then anza kutengeneza ukaribu wake kupitia mawasiliano yake. Wakati mwingine kwa mwanaume, kama mwanamke kujua mbinu nzuri ni rahisi. Unaona? Ni rahisi kuliko ni hata mwanamume kwa mwanamke. Wakati mwingine mwanamke kwa mwanaume Inawezekana ikawa rahisi zaidi. Kwa hiyo lengo anza kutengeneza kwanza mazingira ya ukaribu naye huyu mtu, lakini lazima kwanza upate nani mawasiliano yake. Sasa bila mawasiliano sasa utawasiliana naye vipi? Lakini pia kabla ya yote, kianza kutengeneza inamaanisha kwamba ukaribu wake baina yako na yake, pia endelea kuchunguza masuala mengine, lazima ujue pia. Sijakuwa tayari unakwenda sehemu ambayo tayari na mtu, ukajikuta mwisho siku malengo yako hayafanikiwi na tayari muda umeshaupoteza. Wakati mwingine kweli inawezekana ukawa unampenda mtu, lakini huyo ambaye unampenda naye tayari ameshapendwa. Najiuliza na kwaje. Kwa hiyo jaribu kwanza kufuatilia, maana nisikatishe tamaa, lakini kwanza anza kuwa na mawasiliano. Maana afadhali kama ungelikuwa na mawasiliano yake, basi tungejua ama tungeona kuanzia hapo naweza kufanya nini. Kama yuko mbali, kwanza anza kutafuta mawasiliano yake kwanza. Asalamu alaykum Kasule, swali langu ni hivi. Itakuwaje kama mwanamke yupo na usichana wake, na ni sababu gani inasababisha kutoka huo usichana? Anasema alaykum asalamu alaykum, itakuwaje kama mwanamke yupo na usichana wake na ni sababu gani inayosababisha kutokea? Sijaelewa yaani unachomaanisha hii kitu gani? Ama nini unataka kujua hapa? Itakuwaje kwa maana gani? Ndio tayari ameshakuwa. Amezaliwa bado hajaguswa, kimsingi asipoguswa tunaamini kwamba huyo mtu ni msichana. Ingawa wengi wanaamini usichana ni kale kazinda. No. Usichana wa mwanamke ni kile kitendo cha kuto kuingiliwa. Kama hajaingiliwa basi huyo ni msichana. Lakini si kizinda tu pekee. Wengi wamekuwa wakisafiria hapo kwamba mwanamke asipokuwa na kile kizinda wanasema kwamba ule usichana haupo. Si msichana tena. No. Tafsiri ya usichana, msichana ni mwanamke yoyote ambaye hakuwahi kuingiliwa, anakuwa ni msichana. Kizinda ni kitu ambacho kinaweza toka muda wowote. Mfano, kuna siku nilipokea kesi ya hapa, yule mwanamke ambaye aliachwa na mumewe siku moja, usiku mmoja tu alala naye akamwacha usiku ule ule, baada ya kugundua kwamba huyo mwanamke hana usichana. Sasa mwanamke akawa kwao alilalamika sana, kanipigia simu mimi, akawa analalamika kwa analia, anatamani kujiua, anambia mimi sijawahi tokea nizaliwe na nakuaje? Akawa analalamika na Mungu, nikawa namwambia hapana, iko kizinda kinaweza katoka, utokaji wake si mpaka uingiliwe. Wakati mwingine wapo ambao pengine kulingana na mazingira Mwenyezi Mungu amemjalia mpaka ameolewa amekutana nacho, lakini wengine kutokana na mazingira let's say ya kimaisha ama ya utoto, jinsi ambavyo alivyokuwa, namna michezo mingine ilisababisha kizinda kimeondoka, kwa sababu kizinda ni kitu kidogo sana, yani ni kajinyuzi kembamba mno na kalaini mno, kanaweza katoka muda wowote. Kwa mfano kanaweza toka kama namaanisha kwamba kama msichana let's say, ama katika usichana wake mtu alikuwa na kawaida let's say ya kucheza cheza naita nini? Oh my God. Wacha nikikumbuka nitasema. Lakini pia kama mtu ana kawaida ya kuparamia miti labda pengine kwenye usichana wake, wakati mwingine kizinda kinaweza katoka bila hata yeye kuwa na tatizo, na kwa sababu pengine alikuwa ni mdogo, labda na miaka 9 au 10, umeona bado hajaelewa ni nini, kwa baadaye ameshasahau, labda pengine atakuwa ambaye anakumbuka ni mama yake, baada ya kumuona vile yeye ameshasahau. Kwa mwisho wa siku amekuja kukutana na mwanaume, mwanaume amekwenda naye, hajaona ile rangi nyekundu nyekundu, anaamini kwamba huyu mwanamke tayari ameshaingiliwa. Si sawa. Na nazungumzia nage, kile ambacho nilikuwa nimekisahau. Unaona, kwa wale watu ambao pia wanashiriki nage sana, pengine enzi za utoto wake huko katika kipindi cha miaka 9, 10, 11, alikuwa ni mtaalamu sana wa nage, ama alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana. Unajua kawaida ya nage huwa unajichanua miguu. Wakati mwingine pia inatokea kale kazinda huwa kanakatika. Umeona? Wale ambao walikuwa pia wakipenda namaanisha kwamba labda let's say katika usichana wake alikuwa ni watu kupendelea sana labda kuendesha endesha mabaiskeli haya, hizi aina za Anita, jina maarufu sana. Hali kadhalika pengine kama ulikuwa na kawaida enzi za usichana kupanda panda magorofa, sama na mambo mengine ambayo yanaweza changia kazinda kakaondoka.
Sasa wako watu lese unapokuwa na mwanamke kiwa hajatoka lese ile damu, basi wanaamini kabisa kwamba mwanamke si msichana, kwa sababu alitegemea aone kizinda, kizinda pale hakukikuta. Kwa kutokutikana kwa kizinda, baadhi ya watu wanaamini kwamba wewe tena sio msichana. Ni lazima tufahamu tunapozungumzia usichana kwa mwanamke, ni ile hali ya kuto kuingiliwa. Yaani akishaingiliwa tena anakuwa si msichana tena. Kwa ni vyema mkajaribu kuweza kuongelea. Na pili, huwa pia najiuliza, jamani, inawezekana kweli kizinda hakuna, ila kama unaitambua unajua kabisa kwamba huyu mwanamke hakuwahi na huyu amewahi. Changamoto yetu hasa wanaume tule wengi kule, tumekuwa ni watu wa kushikiwa kile, yani watu wa kuambiwa na wa kuaminishwa vitu na watu kwamba ni lazima mwanamke umkute kwenye hali hii. No, lakini haimaanishi kwamba akawa hana kizinda basi ndio inamaanisha kwamba kwenye maeneo lese ndio kuwa kunaingilika tu kirahisi. Hapana, lazima kutoka kuna hali fulani inakuashiria kwamba ile eneo halikuwahi kuguswa. Kwa ni vyema wanaume mkatambua hivyo, na sije kuacha wake zenu kwa sababu ya kizinda. Na ndio maana naeleza kwamba watu ni vyema wakawa wanajifahamu, kwa sababu mwanamke ambaye ya nini inajulikana. Maana wako wengine mwisho wa siku anakuja kufanya vitu vya ajabu sana. Unaweza kujiona ni mjanja, alafu mwisho wa siku ukaja. Maana nakumbuka kesi pia nilishakutana nao mwanamke mmoja hivyo hivyo, naye alikuwa akilalamika siku amenipigia simu akawa analia, bana vipi? Ananiambia unajua Kasule, leo mimi nimepata mume na ninavyokuambia hivi anataka kunioa, tayari tumeshaishi karibuni miezi 8. Wazazi wao wameshakuja nyumbani kwetu. Umeshazungumza kila kitu, harusi imeshapangwa hivi karibuni. Lakini mimi Kasule, kama mimi nakwambia ukweli, kabla kuwa na huyu mwanaume nilishawahi kuwa na wanaume wengine wawili. Kuna mmoja ambaye aliniahidi atanioa, akanichezea akaniacha, nikampata mwingine naye aliniahidi atakuja nyumbani, wazazi hawakumtaka. Kwa hiyo pia alinilahai, tulikutana kimwili. Kwa hiyo wakati siku moja huko na huyu mwanamume mpya ambaye anataka kumuoa, akawa anamwambia kwamba maana mwanamume alimwambia bana, mimi mke wangu mimi nataka msichana, nafurahi na wewe ndio maana kuoa kwa sababu msichana. Huyu mwanamke akamwambia mwanaume, je, kwa mfano ndio umenioa alafu umenigundua sio msichana inakuwaje? Basi unaambiwa mwanaume alibadilika. Ingawa mwanamke alitumia kwa mfano, mwanaume alibadilika, akaanza kununa pale pale, akasema kama ndio mimi nitakwenda kuchukua pesa nyumbani kwenu, mtarudishia gharama zangu zote, wazazi wangu mimi nitaweka vitu kama yakao, maneno mengi. Sasa yule mwanamke kama amenipigia simu analia, ananiambia hivi ninavyokuambia tuzungumze, ameondoka amekasirika, na ili jambo mimi na kweli, ingawa yeye nilimwambia kama ni mfano tu. Unaona, sasa kana ananiambia hivyo, ananiambia hapa ameondoka amechanganyikiwa, na hata siku yenyewe imeshaharibika hapa. Sasa kaka Sule, tunafanyaje? Unanisaidiaje ndugu yako? Maana hata wazazi wangu hawajui kama baba pengine mimi nilishateleza huko nyuma, na huyu mwanamume ndo kama hivyo kashikilia, kaniambia bwana, ikiwa hivyo yani atakwenda kudai pesa siku huo huo, naomba unisaidie chini ya miguu yako. Kana huu ni mtihani. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulishauriana, mwisho siku mambo akaenda vizuri. Ila kwa kuwa yule mwanamume aliaminishwa hivyo, sasa siku haikuwa hivyo. By the way, ingawa siku ile nilifanya kosa, lakini it's not bad kwa sababu ilikuwa lengo lilikuwa kumuokoa yule mtu. Kwa hiyo ilikuwa ndio mwisho siku kafungwa, na kwa sababu mwanamume aliaminishwa vile ambavyo alivyoamini yeye. Kwani alikuwa anakutana na huyo mwanamke, hiki ambacho alichokitaka yeye, lese kulitengeneza huo mazingira. Kwa mwisho siku akafurahi sana, akaamini yeye kweli ni mwanamume wa mwanzo. Kiuhalisia kumbe si kweli. Ila alishindwa kugundua kwa sababu viko vitu ambavyo alivyoaminishwa. Nini nataka kusema kwamba tunajaribu kuweza kuangazia wachumba, ni vyema vitu vingi tuviweke kipaumbele sana ili tuweze kupata wenza wa kweli. Sasa hivi mashallah wana watoto watatu. Wako na watoto watatu na maisha yanakwenda. Kwa hiyo ni vyema kujaribu kuweza kuangalia hilo, maana kikweli hizi kesi zimekuwa wakati mwingine unapokea kesi mpaka una nini hivyo. Huyu anakwambia ameachwa, yeye anaamini kabisa ni msichana na anaweza kushika vitabu vyovyote, lakini mwanamume anamuhisi vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuachane wanaume, mwisho siku tutawafanya wanawake ingie kwenye hili dimbwi jipya hapa.
Maana nimesikia kumbe kuna watu nao wanatengeneza fake huko. Sasa ukionekana mwanamke unambarabara sana huko, atakwenda kutengenezea fake huko, mwisho siku afikiri itakuwaje. Daktari, mambo vipi? Anaitwa I am kutoka maeneo ya Bububu. Nilikuwa nahitaji ushauri wenu. Mimi anasema nilikuwa na mwanaume ambaye kwa sasa nimeshaachana naye na huu ni mwaka wa 5. Anasema kila mtu yupo na maisha yake. Sasa ule alikuwa na, anasema ule alikuwa na kaka yake, alikuwa na yeye kila siku ananiambia kama ananipenda, ila nikamkataa, na sasa hivi amekuja nyumbani ule mdogo wake na anataka anioe. Okay, ule mdogo wake anataka anioe. Sasa hapo je, ni haki kweli? Kama alikuwa naye kwenye mahusiano tu ya kawaida na lesa hamjapata nafasi ya kuoana, kwa mujibu wa dini ni haki, kwa sababu hatambuliki. Ila sasa swala la msingi unapaswa mwenyewe just ulikuwa naye katika mahusiano tu ya kawaida au mpaka mambo mengine tena nani, maana kama mpaka mambo mengine na mlikaa wote katika kipindi cha miaka 5, na kama ni ndugu wote wa karibu wa sababu mmoja mama mmoja, wakati mwingine ni mtihani, watu sifikiri kama wanaweza kaelewana. Just kama alikuwa ni mahusiano tu ya kawaida ya kishikaji, lakini hakuna chochote kilichoendelea, basi inawezekana. Umeona, shote ni kwamba kiimani huko kila kitu nafikiri kiko sawa, lakini tukija huko kwetu sisi tunaamini ni vyema ukajaribu kuweza kuangalia mahusiano yako kwa mwanzo ilikuwaje. Kama ulishakuwa naye huyo kaka mtu na lesi ulishatembea naye kana kipindi chote cha miaka 5 hicho, mwisho siku mpaka kafika sije imekuja mwachane, leo nakwenda kuolewa na ndugu wa mtu. Yaani inawezekana ukafanya hivyo, lakini kama hivyo ulishatembea naye mara yani hivyo, sitegemei kama unaweza kwenda kuishi ndoa ambayo itakuwa na furaha kwa muda mrefu sana. Vinginevyo mkakae mbali, yaani muondoke hapo, muwe mbali kidogo. Lakini kama kutakuwa mnaishi nyumba ile ile, kuna mwingiliano yeye na ndugu yake, la kikweli hautoishi kwa amani. Wewe mwenyewe kwanza hauwezi kuishi kwa amani, itakusumbua. Lakini swala la ndoa bwana, unapaswa mwenyewe pia kuweza kufikiria. Then kama unaweza kumudu hilo, ndio unaweza kukaa nao wote pasi na shida aina yoyote, tunaweza kuvumilia, basi unaweza kumkubalia, maana hakuna tatizo. Yaje kuwa ametokea mwingine ameona thamani yako, anataka kuoe, ila tu ni vyema ukaangalia hayo mazingira. Na kama hivyo ndivyo na umekubali kuolewa, basi mwambie mumewe ikiwezekana. Kama upo uwezekano wa kukaa hata kujitenga, kuwa mbali kidogo na yeye, ama mbali kidogo na sehemu ambayo pengine yeye yupo, ambao mnaweza mkakutana mara kwa mara, ni vyema mkakaa mbali kidogo, ili kuepusha mikwaruzo kati yake na yako, lakini pia kuepusha mikwaruzo kati ya kaka na kaka yake, kwa sababu hakuna mwanaume hata mmoja ambaye anaamini kwamba ulikuwa na mahusiano na mtu fulani na mmefanya kila kitu, alafu huyo mtu awe karibu, uwe karibu naye, alafu huyo mwanaume awe na amani kwako. Haiwezekani. Vinginevyo asikwambie tu, lakini rohoni mwake anajua mwenyewe anavyojisikia. Kwa hiyo inaweza katengeneza mazingira ya wasiwasi, lakini pia anaweza kaondosha uaminifu, pengine panaweza pakaja tokea jambo dogo tu akaja kaondosha uaminifu kabisa kwako, mkaanza kupeana shida, mkawa mnaishi ndoa yenye shida, yenye vurugu, yenye maneno. Sasa ili kuepukana na hayo mambo, ni vyema kama umekubali, ama iwe umetembea naye au hukutembea naye, lakini kama tulishakuwa naye kwenye mahusiano, basi huyo mwenzi wako hata kama mkioana, jaribuni ndoa yenu ili mpate nafasi ya kufurahi zaidi. Ishini mbali na huyo mtu. Si mbali kwa maana kwamba labda kama mnakaa Unguja muhame huko mwende Pemba ama mwende Dar es Salaam, no. Inawezekana hapa hapa, lakini just hata mtengane kwa mitaa ili iwe rahisi kwenu kuweza kufurahia ndoa yenu. Mambo vipi Dr. Sule anaitwa? Okay, sasa nimesha kuicheki. Mambo vipi anaitwa kama Abakari Kasim, anasema mimi na mpenzi wangu hatujagombana lakini hatuongei, naomba unipe mawazo. Hamuongei kwa sababu gani? Mnashindana? Kwamba kwa sababu yeye hajatuma na wewe utume, ni sio? Hebu anzeni kwa tathmini ya mahusiano yenu. Kwa nini hamzungumzi? Pengine mko na kawaida ya kushindana, kila mmoja anataka kuonyeshwa kwamba yeye bora zaidi kuliko ni mwenzi wake. Ama kuna mmoja ambaye huwa anajitoa sana, sasa amechoka, anataka na mwenzake naye pia arejeshe. Au kuna vitu ambavyo haviko sawa pengine miongoni mwenu.
Kwa sababu inawezekana mjagombana kimaneno kwa kutamkiana hivi kuambizana, lakini kivitendo ikawa mmegombana. Sababu kugombana ni kitendo cha kukosana tu. Mkikosana mmegombana, haijalishi mmetamkiana, haijalishi wakati mwingine kwa matendo tu. Sasa unachopaswa kufanya ili kuokoa maisha ya ndoa ya mahusiano yako ni kutathmini mwanzo kipi kiliweza kuunganisha na mkaa mnawasiliana vizuri, kwa nini sasa mawasiliano hayo yamekata na kila mmoja anataka kumtafuta mwenzi wake. Angalia, je, pengine kila mtu anajiona fahari, hakuna mtu ambaye anataka kushuka chini wakati mwingine kwa ajili ya kunusuru, ama kuna shida gani? Kwa hiyo mkaeni chini, zungumzeni. Kama hakutafuta basi mtafute, wala hakuna mashaka. Jamani, kutafutana wakati mwingine kwenye mapenzi hapa kwenye ndoa si jukumu la mtu mmoja, ni jukumu la kwetu wote. Yaani hamna ambaye ameumbiwa ili jukumu kwamba wewe ndio unatakiwa tu mwanamke mtafute mwanaume au mwanaume mtafute mwanamke tu. No. Kila mmoja ana wajibu wa kufanya hivyo kadri awezavyo. Unapopata nafasi tu msalimie mwenzi wako. Unapopata nafasi mpigie simu mwenzi wako. Lakini hata wewe kila siku mwenzako anakupigia simu tu, kila siku anakusalimia tu, kila siku anakutumia message, hebu ifike wakati uone aibu. Mwenzako anafanya hivyo vyote kwa sababu anakujali. Kwa nini wewe uonyeshe kujali kwake? Hebu muoneshe. Tengenezea mazingira ya kumtumia message. Tengenezea mazingira ya kumpigia simu. Kama anakupigia naye mpigie. Anapata kesi zao wengine hapa. Vocha wanaomba, wanatiliwa vocha na pia bado wanataka wapigiwe, watumiwe message. Wao hizo vocha wanaomba vocha na hizo vocha hawatumi message wala hawapigi, na haijulikani anawapigia wakina nani. Na vocha umeomba. Basi hebu onesha moyo kwa yule mtu ambaye anakujali jamani. Dunia sasa lazima tuambizane ukweli. Hali sasa ni ngumu mno ya kimahusiano. Katika kipindi ambacho mahusiano yamekabiliwa na changamoto kubwa, basi kipindi hiki ambacho tunachokwenda nacho, kipindi cha teknolojia hiki, kiukweli mahusiano yamevamiwa mno. Sasa unapopata mtu anajitoa kwa ajili yako, please jitathmini. Umepata mtu ambaye anafanya kile ambacho unachokihitaji, hebu jitathmini. Hata kama ulikuwa unampenda uongo, tafadhali kuanzia leo anza kumpenda kweli, kwa sababu sio kweli kama unaweza ukamwacha huyo ambaye anakuhudumia vizuri, anajitoa kwa ajili yako, eti ukaja ukampata huyo mwingine akawa anafanya kama hivyo, si kweli. Wengine ni ubabaishaji tu, atakufanya leo, kesho, kesho kutwa atakata. Tayari umeshaachwa, unakuja kukumbuka shuka tayari kumeshakucha. Huo msaada ambao ulikuwa ukiupata kwa udharau, utafika wakati utakuwa hupatikani tena. Kwa ni vyema kama wapo watu ambao wenye namna hiyo na wananisikiliza kwa hivi sasa, unaishi na mwenzako, mwenzako anajitoa sana kwa ajili yako, licha ya mambo ambayo unamfanyia, anaendelea kukuvumilia. Sio kwamba anakuvumilia kwamba hakuna mwanamke mwingine mzuri kama wewe, sio kwamba anavumilia hizo kero zako kwamba hakuna mwanaume mwingine mzuri kama wewe. No, ila amekuzoea na anakupenda na anatamani muendelee kuishi milele zaidi kwa muda mrefu. Yuna hisia na wewe, hataki kukupoteza. Lakini sio kweli kwamba labda wewe ni bora zaidi kuliko ni watu wote duniani. Kama unawaza hivyo unajidanganya. Kwa hiyo hicho ambacho mwenzako anachokionyesha kuonesha kukujali, basi na wewe mrejeshee kujali vile vile. Anapoonyesha kukupenda, basi naye muonyeshe kumpenda vile vile. Kwa kama ulikuwa unamtania, tafadhali naomba kuanzia leo jitafakari. Then anza kuchukua hatua. Hayo unayofanya leo hapo, usitegemee hao wengine wote wanaweza kukufanyia hivyo. Utakuja kuwaza hayo mateso unamteza, hizo stress, unataka kumsikiliza, au unampiga au unanyanyasa, maneno makali, humtafute dia kutafute, Hauna chochote ambacho unachomfanyia. Siku ambayo unamfurahisha ni siku ambayo unakaribia kumuhitaji kwa ajili ya kuweza kumtumia leze kimwili ama kwa namna yoyote ile, ama kumwomba chake. Ndugu yangu, anatoa kwa sababu anakupenda. Si anatoa kwa sababu wewe ni bora zaidi kuliko ni wanaume wote. Si anatoa kwa sababu wewe ni bora zaidi kuliko ni wanawake wote. Anatoa kwa sababu anakujali. Si kana kwamba labda wewe ni mzuri zaidi kuliko ni wote. Si kwa maana kwamba labda pengine wewe una maneno matamu zaidi kuliko ni watu wengine wote. Lakini ameamua kufanya hivyo kwa sababu anakupenda na hataki kukupoteza. Hebu heshimu hicho. Heshimu hicho ili mpate nafasi ya kwenda sawa sawa. Kwa Kwa hiyo ndugu yangu Abel, anza kufanya utafiti na uweze kuzungumza na mwenzi wako. Let's say ukishajua shida nini, na ikiwa kuna shida nyingine na umeshajua tatizo, basi tuzungumze na mimi, ndio naweza kupata tafsiri nzuri zaidi. Okay, asante sana kwa huko uliko kwa ambaye unaendelea kuweza kunitumia ujumbe mfupi. Kasule, mimi kuna mwanamke nikimu approach ananitua na nikimpotezea kama wiki au mwezi ananitafuta hivi. Kasule, nimweke kifungu gani? Anaitwa Edson. Unajua wanaume wa siku hizi tumekuwa ni watu wa kukata tamaa sana. Alafu si watu wenye inamaanisha kwamba kusoma nyakati za wanawake. Yaani tumekuwa hatuna hiyo desturi wengi wetu. Panaelezaga jamani, kuna umuhimu wa kujielewa wakati mwingine. Kuna siku nilizungumza huko, muda unaweza kumapproach mwanamke ama kumtongoza mwanamke. Sawa. Appearance yake tu, physical appearance yake ikakuonesha kabisa kwamba huku atakukubalia ama atakukatalia. Kwa inaonyesha kabisa kwamba bwana huyu anakukubalia pengine, lakini kutokana na baadhi ya mambo, unajua wanawake pengine mtu anaona kukujibu fasa fasa atajirahisisha, ama labda pengine utamuona kwamba namna gani vipi, unajua tena wenzetu hawa. Kwa anaweza kaanza kukudengulia dengulia, mara kupelekesha huku mara huku mara huku, ili mradi tu kukutia uzito. Lakini mwingine inawezekana umemtongoza amekataa, lengo apate nafasi ya kukuchunguza zaidi na kuangalia usiriasi wa maneno unayozungumza. Je, kweli? Sasa umetongoza siku mbili tatu tu umekataliwa. Maana siku hizi sumu wa mwanamume siku hizi kukataliwa. Wanawake siku hizi katika vipindi ambavyo mnapita wakati mgumu ni hiki. Inawezekana mwanamume unahisia naye kutongoza, kumkatalia tu mara moja umemkosa. Umemkosa. Mwanamume siku hizi ataka kutongoza ile leo, akubali ile leo. Hivyo unakwenda kumapproach mwanamke ambaye pengine umekutana naye tu from nowhere, hajawahi kuwaza hata kama kuna mtu anaitwa Sule. Hajawahi kuwaza. Unakwenda kumshawishi au wa kwako, unategemea ushawishi sasa hivi ukubali sikia sasa hivi. Na hata uwezo wako kuzungumza maneno yenyewe ndio haya kuungaunga. Hauna speech nzuri ambapo pengine unaweza let's say ukamfanya mwanamke akasimama ndani ya dakika moja akajitafakari ndani ya dakika moja akapata majawabu kutokana na uzito wa maneno ambayo unamueleza na utamu wa maneno, namna ambavyo unavyomueleza na namna fikra zinavyompeleka kutokana na yale maneno ambayo unamueleza. Sasa uwezo wako mdogo ndio ile nikikuona na nikinywa maji na kuona kwenye glass alafu nataka kubaliwa leo leo, haiwezekani. Kwa hiyo wanawake wako na mbinu nyingi sana. Wakati mwingine wanatokea. Swala la msingi ni kutokukata tamaa. Kama unamapproach haelewi, alafu baadaye anakutafuta tena, ni wakati sasa mwafaka kuonesha kwamba bado unahitaji pengine kuwa na wewe. Nilipata kesi moja, mdada mmoja huyo alimwambia mwanamume hivyo tu, alijuta. Alienda kutongozwa kwamba naye anamtaka huyo mwanamume, akadengua. We, alijuta bwana. Mwanamume kakasirika kabisa. Kila mwanamume anavyotafutwa haelewi, si umenikataa wewe. Sasa mdada maskini Mungu kumwambia bwana mimi nimekubalia hawezi, ila akimtumia message, mimi sitaki message zako kwa sababu unitaki. Dada, tengeneza mazingira yote, yani ishara zote zote unazijua wewe. Mwanaume ndio ndisa kwa sababu tu kaambiwa hatakiwi. Ndio kosa. Ishara nyingine anashindwa kujua kabisa. Kwa hiyo ndio wanaume sasa tulivyo. Kwa hiyo endelea ndugu yangu, kaza mwendo bwana. Kama amekueleza hayo basi cha msingi anza kutekeleza tu kwa vitendo, anza kumuonesha kwa vitendo. Message nzuri nzuri. Just kama nafasi, just hata kumtoa out kama inawezekana, mnatoka toka, unaweza kutoa hivyo. Inaanza kumuonesha umuhimu wako kwanza. Wakati mwingine si lazima kukubalie, vitendo vyake tu vinaweza kuashiria kwamba huyu amekubali. Si lazima utake mdomo uinuke. Anasema Sule, ni kweli mwanamke inawezekana siku zote ikawa unampigia simu lakini akakuomba vocha na wala hata kupigia simu hata mara moja. Sasa hapa lazima umuulize kunani tena. Kumbe vocha afu usinipigie yani hata mara moja. Lazima ueleze kuna ni shida gani? Lese kama amekwamba vocha umempa 500 na alishakwambia na shida fulani, labda anazungumza na wazazi wake. Lakini sawa ndo hata message basi, hata shukrani pia utumi. Anasema na mpenzi kila siku ukimpigia simu anatumika tena usiku mkubwa.
Ila akinikuta mimi anasema mpaka analia machozi, na nikichelewa kujibu SMS kidogo tu ugomvi. Anasema alikuwa na chat na mwanaume, nilikuwa na chat na wanaume zangu wakati sina mwanaume design yoyote ile. Nifanye nini? Kasula anaitwa Princess na naye kwa kama na Magomeni. Princess, kakaa na mwenzi wako. Kama anatumika usiku kucha, by the way, kaeni chini malizeni hizo tofauti kama kweli bado kila mmoja anamhitaji mwenzi wake. Unaona, ili mmalize hizo tofauti zenu. Kama yale ambayo yanaendelea kwake na kukera kwa mwanzo, na kama yule na nia nzuri na wewe, mwambie abadilike na anaweza kubadilika. La kama anafanya kwa maslahi yake binafsi, lesa mambo, maana wakati mwingine inatokea. Ila all in all, kaeni chini muweze kumaliza hizo tofauti zenu. Umeshaona? Maana mpaka umeandika hapa, inawezekana kitu pia kinakukera kwa sababu pia si nzuri sana. Kama kila siku unatumika kila siku, kwa nini unatumika kila siku unazungumza na watu wengine? Mimi ambayo natapaswa kuzungumza na mimi uzungumzi na mimi. Ni nani unazungumza naye kila siku au usiku? Na hakuna muda mzuri zaidi kama wa kuboresha mahusiano kama usiku. Tunaamini kwamba kila mmoja ametulia sasa. Sasa baada ya kutumia muda huo mzuri kuzungumza na wewe, anazungumza na watu wengine. Na kama swala ni la kila siku, nafikiri haiwezi kuwa ama haiwezi kuleta uhai mzuri katika mahusiano yenu. Kwa kama mnapendana, hebu rekebisheni hilo. Mueleze, akueleze pe changamoto kwako iko wapi mno. Wapi unakosea ili ujirekebishe na mpate kuelewana. Anasema kuna mtu ananipenda ila mimi simpendi na moyo wangu hutaki kuwa naye, ila ananipenda sana huyo mtu, sijui nanisaidiaje. Kama moyo wako hautaki kuwa nao, tafadhali usiforce. Mwambie tu huna nafasi aende. Yaani kitendo cha kusema tu kwamba moyo wako hautaki, siwezi kuongeza ushauri wowote hapo. Maana siwezi kuambia lainika leo wakati tayari nafsi yako imeshasema no. Hauwezi kumpa nafasi. Sana sana utakuja umtesi tu. Sasa mapenzi hisia. Sasa kama yeye anachokifanya hakigusi ndani ya hisia zako na kwaje? Maana at least ingelikuwa labda anakupenda na unatia mashaka, nikakwambia ni rahisi zaidi kukupa ushauri namna hiyo. Lakini kama nafsi yako kabisa imeshathibitisha kwamba haitaki, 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 siwezi kukupa ushauri mwingine wa kuendelea naye isipokuwa mwambie tu ajue maisha yake. Kwa sababu kama anakupenda, na nilikuwa na siku nilizungumza mpaka mwanamke wakati mwingine inapotokea anakutamkia anakupenda, yani anapokutongoza. Jamani, si swala la vupuu kama mwanaume. Maana mwanaume unaweza kupanda daladala sasa hivi, ukakutana na mvulana na msichana mzuri sasa hivi, ukamtongoza sasa hivi. Kwa wanawake ni tofauti. Mwanamke mpaka anafikia stage na kutamkia, basi muda mrefu alishakuwaza, alishavumilia mpaka imefika stage amechoka, yani too much. Anahisi bana, acha nijifunge mabomu, liwalo na liwe. Mpaka unamuona mwanamke kwa kiasi kikubwa zaidi, ikiwa anakuapproach na ikiwa anakupenda kweli, iko hivyo. Yani sio tu mara moja, yani tayari hapa alishajitafakari, alisha nini, ye, alishakufikiria muda mrefu, akaona bana unamuumiza tu upate usingizi kwa ajili yako. Yani mambo mengi kana kwa zawaza wewe tu, akikuona anajisikia furaha, kwa amevumilia hii, mwisho amechoka, ameamua bana wacha nikapasue tu jipo liwalo na liwe. Atakavyoelewa potelea mbali. Mpaka anakuja kutamka, basi ujue hiyo yani yuko too much, ameshindwa. Sasa kama huna issue naye bora umwache. Kwa sababu unaweza ukampokea na kumbe una issue naye. Ukija ukimuumiza mwanamke wa design kama hii, ili unaweza kumharibia direction nzima. Wengine mpaka maisha yanaharibika kwa sababu maumivu ambayo anayopata ni makubwa kuliko unavyofikiria. Maana anaweza akajishauri vitu vingi, labda kwa sababu ameniona mimi malaya, ameniona mimi hivi. Yaani anajiuliza mwenyewe, anajijibu mwenyewe. Kwa mwisho wa siku inaweza kumsababishia stress, wakati mwingine inaweza kupelekea hata kifo ama matatizo mengine yote yule. Vinginevyo wako wengine ambao wako strong, wanajua kuweza kukabiliana na haya mambo, lakini baadhi yao wasioweza wanaweza kukuta makubwa zaidi. Kwa hiyo ni vyema kama huna shida naye mwambie tu. Yaani bora akomae, lakini wewe mwambie tu. Bwana, nafasi hapa hamna, samahani. Tena tumia kauli nzuri. Sasa hauna kauli nzuri, samahani bwana, nafasi hiyo hakuna. Aendelee na maisha yake. Yuko mtu, yuko mwingine ambaye niko naye. Hivyo. Kaka, mimi kwenye kipindi chako nimepata mchumba na tumeonana na amesema ameridhika. Okay, anasema ameridhika na mimi chija muda wote, anasema yuko busy.
Ile ikipita siku kama sijampigia simu anachukia. Okay, anasema cha ajabu muda wote anasema yuko busy, lakini ikipita tu siku sijampigia simu anachukia, na kila wiki anataka 5,000. Je, kaka, hawa pa kweli pana mapenzi? Okay, sawa. Hebu kaa naye chini muweze kuzungumza na kama kweli ametokea kwangu Duli, hebu nitafute kesho kwenye ile WhatsApp. Kama kweli ametokea humu ndani, ila imetoka kwenye kipindi hiki, nitafute kesho kwa WhatsApp tuzungumze na wewe, then tuma namba zake, nitaunganisheni wote tuzungumze. By the way, kama mimi ndo nimeunganisha ama mmeunganishika kupitia mimi, basi sitaki tena kuona kuna mambo ambayo hayako sawa sawa. Yaani kama ulikubali hapa kuchukua namba hapa, kuwasiliana na mtu na mwisho siku mkawa na malengo mazuri, labda asije tena kwangu. Akija kwangu nataka tukae nao sawa. Kwa hiyo Duli, kuna namba ya WhatsApp ya 0715. Bahati mbaya siwezi kutaja namba yangu nyingine. Chukua hiyo WhatsApp 0776 0776 244 527. Hiyo namba ya WhatsApp. Nitume message kesho panapo majaliwa. Alafu ya tuma namba zako, nitakupigia kwa simu nyingine, then na wewe nitamuunganisha pamoja tuweze kuzungumza kuondoa hii changamoto. Kama kweli wote mna nia, la hamna nia basi mtaniambia kesho, kila mtu ajue utaratibu wake. By the way, mimi napenda watu wawe wa kweli ili mwisho siku hapa na nafasi ya kuweza kufika mbali zaidi. Naamini kama mmeanziana hapa mkioana, kina mkaishi vizuri huko, mkisema alhamdulillah, basi kwangu itakuwa ni kubwa zaidi kuliko ni hata kunipa kiasi chochote cha fedha. Kwa natamani sana. Sasa Duli ndugu yangu, wewe kama hata hiyo WhatsApp namba ya 0776 244 527. Alafu kesho nitumie tu message. Hata pale inapotokea pia watu wanapokoseana, tuna nafasi ya kuweza kuweka mambo sawa na then tukaelekea mbele. Area yeye sasa ambayo ukigombana tu kidogo na mwenzi wako mshaanza kutishiana kuachana, mara mshamchapa mtu talaka moja kwa sababu tu amefanya jambo ambalo pengine mngeweza kukaa na kulizungumza na mambo yangeenda kabisa. Sawa. Dakika ni 26, tunaendelea kuweza kuangazia kwa upande wa maswali. Anasema kaka, mimi naomba unishauri. Mimi na mpenzi wangu nampenda sana, ila kila ninachomwambia yeye ananuna tu. Niko nikimtumia message ajibu mpaka muda anaotaka yeye, ila akiwa na shida yake anakuwa mpole sana kwangu. Hivi inamaanisha nini? Haya, anasema Kasule, naomba unishauri, na mpenzi wangu ananipenda, ila kila ninachomwambia yeye ananuna. Ukiwa ukimsifia ananuna, ukimwambia maneno matamu ananuna, ukimwambia mambo mazuri ananuna pia. Du, mtu anaye gani huyu? Message anajibu mpaka anapotaka yeye. Si swala zuri na wala ile aliweze kuwa na uhai mzuri zaidi kwa mahusiano yenu. Nafikiri ni yale yale ambayo nimekuwa nikiyazungumza mara kwa mara kwamba katika mahusiano yako kunapotokea changamoto yoyote hasa namna hii, ni vyema mkakaa chini na kujadili. Unaona? Na si kumuuliza tu kwa nini mwenzako anafanya hivyo, no, bali ni kuzungumza na mwenzako uzuri. Na si kunieleza. Wakati mwingine unapotaka kumueleza jambo mtu, labda kuna jambo linakukera, unataka kumueleza mpenzi wako, jitahidi sana lile jambo. Wakati mwingine usizungumze kwanza wakati uko na hasira. Sema kukera, unataka kumchana, jana siku hizi tunaita kuchana. Basi usizungumze naye ukiwa na hasira kuhusiana na hilo jambo. Inawezekana kama amekukera, lese mumeo au mkeo, umerudi nyumbani umemkuta mwenzako hapo kwenye ile ya furaha, endelea kumfurahia pia, muunge mkono, nawe onyesha furaha. Umemkuta yupo katika hali ya huzuni, nawe kuwa na huzuni kwanza, rekebisheni yale mambo ambayo mpo, then subiri hasira zako kwanza zipungue, pata nafasi nzuri ambayo mwenzi wako let's say kwa kutengeneza wewe, ama siku ambayo mwenzi wako anahisi leo yuko na furaha, yuko fresh, tunaweza kuzungumza, kuelewana. Then hivyo mwanzo mkatoka somewhere au mkatulia hata kwenu ndani mkaanza kuzungumza sasa hizo changamoto zenu. Lakini kubwa zaidi, anza kuzungumza maneno mazuri kabla ya kuanza kumzungumzia changamoto. Ni rahisi mwenzako kuelewa hivyo. Mfano, mmekaa wote kwenye mahusiano kwa muda gani? Yako mambo mazuri ambayo ameyafanya. Pata muda kukaa, kuweza kuzungumza naye, namueleza.
Mambo yale kwanza mazuri mazuri, ili mwenzako aweze kumjenga na aweze huko mbeleni kuweza kujibu kirahisi. Pata nafasi ya kuweza kuzungumza wenyewe, nimefurahia jambo fulani, chimika hapo hapo, unajua bana, mimi ndio maana let's say najisikia furaha sana wapo na wewe, nahisi wewe ni mwanamke kipekee kabisa kwangu. Kimsingi mama amekuja kubadilisha maisha yangu kwa namna kubwa zaidi. Kwa nini? Kabla ya kuwepo na wewe, nahisi sikuwa katika mazingira ambayo kama sasa nipo. Sasa hivi kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne. Haya yote ni mafanikio kwako wewe. Na furaha yangu mimi kukuona wewe tunakwenda kukamilisha hatua yetu ya kimsingi inayotukabili huko mbeleni. Mwisho siku tuje kuwa mke na mume. Huwezi jua mimi najisikia raha kiasi gani ninapokuona. Lele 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 lele. Unajua kuna ile maneno ambayo kwanza mtu unaanza kumjenga au amakinike au ni kweli ambayo anazungumza, huyu ni mtu, huyu kweli ni mwanaume. Na huyu kweli ni mtu ambaye let's say tunapendana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo anaanza kwanza kumtengenezea ujasiri na kumuonesha kwa namna ambavyo ulivyo. Lengo ni unamuaminisha kwa kile ambacho anachokizungumza, yani hauna ubaya naye. Kwa hiyo hata baadaye kuja kumkosoa, anaweza kahisi kukosoa ni sehemu tu ya kutaka yeye kumjenga. Lakini tayari umeshamuonesha huku nia ya kwamba unampenda, unamjali, unamthamini. Kwa taamini yale maneno ambayo alieleza ya kumsokoa, hasi kwa maana kwamba ya kutaka labda kumkosoa, labda kumuona yeye mbaya. No, ulizungumza kwa lengo la kutaka kujirekebisha. Kwa hiyo baada ya sifa nyingi pale ya kumpa, unajua mai, lakini licha ya hivyo bana, unaona hakuna kitu ambacho huwa mimi najisikia furaha zaidi kama pale ambapo napoona call yako, napoona message zako. Wakati mwingine nikiamka asubuhi nikikuta message zako ndio za mwanzo, au wakati mwingine napokuwa kwenye mihangaiko nikikuta message yako imeingia, huwa najisikia furaha sana. Na wakati mwingine napoona tu natumia muda mwingi kwa kuwaza mpaka najikuta nachanganyikiwa. Lakini maisha sasa hivi naona kidogo kuna mabadiliko, hayo mambo mimi siyaoni. Basi wakati mwingine mpaka huwa unajua najiuliza maswali mpaka huwa naumia. Labda kipi ambacho nimefanyia kwa mke wangu, kipi ambacho nimemfanyia mai wangu, mpaka leo hii zile calls, zile message ambazo mwanzo zilikuwa zikinifurahisha sizioni tena. Mimi ningetamani sana mke wangu, ningetamani sana mume wangu urejeshe ile enzi. Wewe huwezi jua tu mimi namna gani ambavyo nafurahi. Kwa hiyo hapo tayari umeshamtengenezea message kwamba kuna kitu zamani alikuwa kikifanya kilikuwa kinakufurahisha, sasa hivi hakiwepo, hakipo hicho kitu. Kinakuumiza, kinakusononesha, kinakufanya unakosa raha, unaomba, sio unataka. Hata kama mwanaume anamwambia mwanamke, usimwambie nataka, naomba. Jamani, tuombe. Mwenzako unajihisi na nafasi, usimfanye mwenzako kama mfungwa. Nimekwambia nataka, lazima unitumie. Lazima nini? Kwenye mapenzi hakuna kitu lazima. Neno lazima kwenye mapenzi, kwenye kitabu cha mapenzi limefutwa, halipo. Lazima kwenye kitabu cha mapenzi ile neno limeshazikwa, halipo. Neno lazima, sitaki, utaona kwenye kitabu cha mapenzi hayapo, yameshafukiwa. Huko kuna kuomba. Jamani, mapenzi tunyenyekee. Yaani mnataka mtu kitu kwake, lakini unamuomba kiasi ambacho ni hata yeye mwenyewe anajisikia hata aibu kukuambia sifanyi. Sasa hapo hivi mtu atakataa kweli? Kwamba mimi basi situmi. No, umeshamwanzia huko mbali, umeshamlegeza kama mwanaume, umeshamsifia kweli kweli. Sisi jana mwanaume, unajua wanaume ni watu wa sifa sifa eh? Kuna mwanaume mwingine mimi zaidi yako. Kikweli tukeni na wewe. Mwanaume kikweli umenibadilisha sana wewe. Yaani mimi kabla ya kuwa na wewe, lakini haki ya Mungu tukane nikupate wewe. Yaani mpaka wazazi wangu huko nyumbani wanasema kabisa kama fulani na mwanaume. Unajua kuna yale mazingira fulani nikikutazama kwanza jinsi ambavyo unajua hey, na wakati mwingine usiache. Kwa hiyo ni mambo ambayo mtu anaweza akaanza kujirekebisha tofauti na hasa kwa wanaume. Hasa kwa wanaume. Mwanamke, ukitaka mwanamume arekebishike, hakuna njia nyingine yoyote kumbadilisha mwanaume isipokuwa ni kama hiyo ambayo nimekueleza, kutumia lugha ya upole, lugha yenye staha, kubembeleza, kuomba, ndio mwanaume anaweza akabadilishika. Na hii ni kutokana na nature ya namna ambavyo mwanaume ameumbwa. Si mada ya leo, sitaki tuzungumzie. Ila anachoamini kwamba, na si kwa mwanaume hata kwa mwanamke pia, si kwa mwanamke hata kwa mwanaume, ni jamani, tujifundisheni kubembeleza. Yaani ukifanya hivyo, kama mtu kule anakupenda, automatic ataanza kubadilika, kwa sababu anajua, yeye akikutumia message anajua kuna faida gani.
Akakuanza kupigia simu, anajua wewe unajisikiaje, na kwa kuwa nakupenda atatamani wewe kila saa uwe na furaha. Kwa hiyo inawezekana mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo mweleze hivyo. Kasule, mimi nimeachana na mwanamke ila ana shoga yake bado tunaongea na ananipatia data za huyo ex wangu bila kumuuliza kila anaponitafuta, alafu ananiambia yeye yupo single au ashachoka kuwa single. Haya bana. Inawezekana mwanamke sasa na yeye inakuwaje na mmeachana kwa sababu yake nini? Maana wanawake bwana wengine wana shida, na wanawake mmoja wa watu ambao mnapaswa kuwachunga kwanza ni watu wa karibu. Yaani ukiwa na mtu wa karibu hata awe mwema kiasi gani, tafadhali sana jichungi, kwa sababu shetani anaweza muda wote akapitia ndoa yako. Shetani muda wote anaweza akapitia mahusiano yako. Kwa hiyo uko na rafiki yako, unaamini kabisa hawezi kukusaliti, lakini tafadhali yako mambo mengine haumpaswi kumshirikisha. Licha kwamba ni urafiki wenu wa kupindukia, haupaswi. Kwa sababu mazingira ndio kama haya. Huyu mwanamke anamuua mwenzake huko. Mwanamke wako bwana hivi na wewe pia mmeshaachana, unamfuatilia nini? Au nawe bado unamtaka huyo? Sasa kama mlishachana, sasa kuna haja gani ya kutaka kujua tena stori zake, imekwendaje, imekuaje? In short, huyo mwanamke pengine yu ameshavutika na wewe, lesi kuna kitu anataka. Ndio maana amekuwa akitumia nafasi hii kumkandamiza mwenzake, na inawezekana kama yeye sababu ni yeye kukuambia maneno mengi ya uongo, basi pengine alianza tokea muda, lengo muachane na yeye aweze kupata nafasi. Kwa hiyo akili kichwani kwako, either ukatae ama ukubaliane naye, kwa sababu wewe ndio ambaye unamfahamu. Anasema Kasule, mimi nakuuliza tu kama uko na mume na muko pamoja na siku kama unaingia kwenye period unafanya nini ili afurahi asije kwenda nje? Atafanya kwa kama na cheki cheki. Swala la mwanzo na wanaume ni lazima pia mtambue kwamba kuna swala la uvumilivu. Inabidi jifunze wanaume angalau siku mbili tatu kuweza kuvumilia. Let's say akishindwa kabisa, ziko namna ambazo kama mwanamke atapata nafasi ya kuweza, ziko namna nyingi sana. Ni vyema pia wanawake kutumia nafasi hizi kuweza kujifunza, si mbaya. Let's say wale ambao mmetoka kufundishwa na makungu, nafikiri mnafahamu kuna namna ya kutumia let's say matiti yako kwa ajili ya let's say walau ya kuweza kupunguza pressure za bwana. Lakini kuna namna pia ya kutumia mapaja yako. Let's say nafikiri siku tutakuandaa mada kwa sababu tunaelekea Alhamisi na tumekuwa tukieleza mambo, tutakuja kuangalia huko. Lakini kwa siku ambazo pengine huko katika mazingira na mwanaume naye analazimisha. Sasa anakuambia kabisa kwa bwana, leo niko vibaya, tufanyaje? Kuna namna ya kuweza kutumia matiti yako ya kwako, lakini pia kuna namna ya kuweza kutumia mapaja na maeneo mengine ambayo kimsingi ni ya kawaida, si maeneo ambayo pengine haruhusiwi. No, hapana. Haya kawaida ambayo pengine kwa kiasi kikubwa zaidi anaweza kumpunguza kabisa pressure. Let's say kama yuko na joto kali, basi ile joto kulishusha na hatimaye akaweza kulala muda huo kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kueleweshana hapa hapa tu. Leo sio mada, kwa sababu tuzungumze ni kitu ambacho kinahitaji kipindi kizima. Lakini kwa mbeleni pia nategemea pengine kuandaa utaratibu, let's say tuna madarasa ndani, maana yako mengine ambayo pengine kuzungumza hapa inakuwa ni ngumu. Lakini tutakuwa na utaratibu, panapo majaliwa tuangalie tunaweza tukafanyaje. Jinsi kama itakuwa darasa la wanawake watupu. Hey, tuambizane maana yako mengine ambayo pengine hapa huwezi kuyazungumza, ambayo ni msaada pia kwa ndoa. Na kwa sababu tulijitolea hiyo lengo kuhakikisha kwamba hizi ndoa zinakuwa imara zaidi, tunapunguza huu mlundikano, huu mlolongo wa talaka huu, inabidi yako baadhi ya mambo ambayo yenye kujenga tu elimishana. Kwa hiyo upo utaratibu tunauandaa. Pengine unaweza kuanzia kwenda Pemba kule, alafu tutakuja kumalizia Unguja, lakini nafikiri Pemba itakuwa ni eneo la kwanza kabisa. Na I think pengine mwezi usimalize huu mwezi wa tatu. Inawezekana usimalize, tukapata darasa moja kule, tukaandaa jingine hapo Unguja ambalo kimsingi tutapata nafasi ya kukutana na tueleweshana tu mawili matatu, ile ambayo ana faida faida. Najua yako mambo mengi sana kuzungumza na wanawake, mengi mengine ni ya ndani huko ambayo pengine si rahisi kusemeka, lakini tutakuja kuelezana huko mbeleni panapo majaliwa. Tuendelee kuweza kuvuta subira, tuendelee kuweza kusikiliza Red Carpet ya 97.3 Bahari FM na Suleiman Kidudu.
Kaka, bahati mbaya mimi sina WhatsApp, ila hicho kitu ni kweli. Sasa kama una WhatsApp nafanyaje? Basi vumilia, pengine hata wiki ijayo namba nyingine itakuwa tayari. Ama nitume namba kama nikikuta nitaichukua, nitakupigia kwa simu nyingine kesho. Nikikutaja hapa namba yangu inakuwa mtihani tena. Kaka, mimi mpenzi wangu nimemuongopea. Hasa kajua anasema kwamba haniamini, sasa nifanyaje? Umuongopea kuhusiana na nini? Kwanza ilikuwa ni uzito wa kosa wenyewe. Tamani kujua sana uzito wa kosa. Lakini all in all mueleze kweli, then muombe msamaha. Akuamini tena sawa, amekueleza, lakini wewe ndio utakuwa na jukumu la kumtengeneza yeye aendelee kukuamini ama asikuamini. Kwa maana kama ulishamuomba msamaha sasa na ameshakubalia, mmerejea kwenye mahusiano, jitahidi sana kukwepa mazingira yale ambayo pengine yalikutengenezea mazingira, ama pengine anaweza kama si niseme, yani kama tayari ulishamsamehe, alishakusamehe na amerejeana, jitahidi kukwepa ile mazingira ambayo yalitengeneza hiyo hali mpaka wewe ukamdanganya. Kuna mazingira fulani fulani uliyatengeneza akakuamini akakuamini mpaka alipokugundua kama kuna uongo. Sasa hayo mazingira hayo usitengeneze tena kwake, kwa sababu utakapotengeneza anaweza kaamini kwamba unaendelea kuweza kumdanganya. Jiweke zaidi karibu yake, kuwa mkweli zaidi kwake. Kama huo uongo ulikuwa ukihusiana na masuala let's say ya uaminifu tu wa kawaida, basi jitahidi sana kuweza kujiweka karibu yake ili uendelee kuweza kumuondosha wasiwasi na aone kama kweli wewe uko sawa. Okay, sawa. Kasile, mimi na mpenzi wangu, ila tukigombana kidogo tu anatolea maneno ya kejeli. Naomba ushauri. Hajielewi, kaa naye chini, zungumza naye. Kama kweli mna lengo la kwenda mbali zaidi, mweleze athari za hayo maneno ambayo anayatoa. Mwambie namna ambavyo unavyofeel. Tumezungumza kule nyuma. Kwa hiyo jitahidi fanya hivyo ili nafasi kwa kasa. Mambo vipi? Wajina naitwa Suleiman Shaban, anapatikana Miembeni, Zanzibar. Anasema mimi kuna mwanamke nampenda sana, lakini ana wasiwasi na mie, haniamini. So nifanye nini ili aweze kukuamini? Angalia wasiwasi wako anatia mashaka zaidi kwenye nini. Hapo anapotia mashaka zaidi, anza kuparekebisha hapo. Mienendo yako haielewi, basi jitahidi kujiweka karibu yake, kujulia hali kila wakati, mpa nafasi ya kuzungumza naye, zungumza naye, mweleze namna ambavyo unavyompenda, bembeleza kadri uwezavyo, anza kumpa ratiba zako. Kama hofu yake ni kutokana na mienendo yako, anza kumpa hofu ratiba za kumpa taratibu ratiba zako aweze kuzijua. Kwa jambo lolote lile ambalo linasababisha, sababu mpaka ana hofu na wewe, kuna jambo ndio linalompa wasiwasi. Hilo jambo hilo ndio nataka ulishughulikie, ataendelea kuamini swala hakuna wasiwasi. Mimi na mpenzi nampenda sana sana, nishamwambia sana kuwa nampenda, ila anadai anaye mchumba wake, iwezekane kuwa na mimi. Unanishaurije? Kama nakueleza kidhati basi inawezekana kawa hivyo. La, kama ni jokes, jitahidi kuendelea kuweza kumshawishi zaidi. Anasema na demu wangu akitumia simu anagombwa kwao, akija kwangu anataka tuachane, maana maana anasisitiza mimi na wewe basi. Anakaa siku 3 au wiki ananitafuta. Huyu ni mweleweje? Yeye inawezekana anakamata simu kwao anagombeshwa, lakini pia wewe nao umekuwa ni mtu mwenye kumlaumu kwa wakati mwingine, baada ya wewe kuwa msaada anapogombeshwa lao kuja kumplease, kumtuliza, kumuondosha ile hofu na wasiwasi, arejea katika hali ya kawaida. Sasa inawezekana kwa anagombeshwa na akija kwako pia anapata maneno makali, kwa mwisho siku anachanganyikiwa. Sasa anahisi ili kuweza kunusuru na hiyo hali, heri tu ajitoe kwenye mahusiano ili apate nafasi angalau ya kupata kuwema na kutogombana na wazazi wake. Siku 2, 3, 4, 5, kwa sababu anakupenda, mwisho wa siku anarudi. Kwa swala la msingi ambalo unapaswa kulifanya si tu kumuelewaje, bali ni kuendelea kuweza kumtoa wasiwasi, kumtoa hofu. Kama ulikuwa muamini, uendelee kumwamini. Kama ulikuwa mkali, jitahidi usiwe mkali, kwa sababu kutokana na hizo kero ambazo unazipata, kugomba ni jambo moja, lakini yako mengine pengine akumbana nayo huko kwa ajili yako. Kwa nategemea angalau angepata zaidi utulivu kwako, kubembelezwa, kutiwa moyo zaidi, ili hizo changamoto anakabiliana nazo huko awe na hari ya kukabiliana nazo, ama zisimvunje nguvu. Kwa ni njia pekee ambayo anaweza kusaidia, lakini si kuendelea kuweza kumlaumu. Huyu hapa anaitwa Suleiman Fundi, anapatikana Jitini. Anasema kuna mwanamke nampenda sana, Lakini nikimwambia hataki kunielewa. Nikimwambia basi tuonane tuzungumze, anakwambia hana muda, anaitwa anapatikana Ubwe. Nifanye nini? Nimeshazungumza nafikiri pia ili hapa. Endelea kuweza kumfuatilia wala usichoke. Kuna kila dalili hapa. Acha nani bana. Kaka Sule, mapenzi magumu sana. Mimi binafsi yangu nimeshakata tamaa. Anatisa wa chuini. Kwa nini unakata tamaa bana? Anasema Mr. Boss, anasema wake zetu tupendeni. Mnatutia mawazo. Yanao mpende basi mwenzako. Kasule, mimi nina shida na mpenzi. Bahati nzuri sina wapenzi humu ndani. Kaka Sule, zipo hizo njia zinazofanya usichana kukatika. Ndio. Anasema kaka Sule, tupo wengi kama hao, sasa tunafanyaje? Na tunataka kuolewa ili tuaminike kwa mume. Jamani, hii kizinda sio usichana, kinachokatika ni kizinda. Usichana wako bado unaendelea kubaki nao. Wewe usichana unaendelea kubaki nao hivyo hivyo. Mimi nimezungumza hapa kwa watu hofu wanaume wale ambao pengine kama hawajakuta na kizinda anahisi tayari wewe. Kwa hiyo hiyo hali inamaanisha kwamba huo mlango sio kwamba labda utaongezeka kwa sababu hiki kipo, no. Kutasalia vile vile kwa sababu bado hakujaguswa. Kwa hiyo wala usiingie mashaka kamwe. Usianze kupata pressure kamwe kutaka sasa itakuwaje na wakati ndo labda pengine kilishato. Maana wakati mwingine ipo hiyo. Wako baadhi ya wanawake nakumbuka hapo. Lese kuna kipindi fulani alijisikia maumivu na akaona kama kuna hali fulani hivi ya vijidamdamu kutoka, akaenda nyumbani ukamhadisia mama yako. Unaona? Kama uliwahi kutokana na hiyo hali basi ndio jua iko kitu kilikatika kwa muda huo. Sijui ulikuwa unafanya shughuli gani. Lese kama ulikuwa ndio unacheza, lese ulikuwa sijui ndio unakimbia ama ulikuwa unaruka kamba, ama sijui ulikuwa unacheza naga ama ilikuwaje. Baada ya kurudi nyumbani ukajikuta hivyo na maumivu maeneo ya asili. Pengine ulikuwa mdogo mdogo kipindi hicho, ulikuwa msichana, kwa pengine wengine wanakumbuka, wengine wasikumbuka, lakini kama una kumbukumbu hiyo na ilishawahi kutokea, basi jua hiyo siku ndio iko kizinde kilikatika. Lakini si issue. Nilichokuwa nakizungumza hapa kuwatoa hofu wanaume wale ambao ni upeo mdogo wa uelewa, ambao wanaamini mwanamke mpaka awe na kizinda. Kizinda si usichana. Usichana kama ambavyo nilivyoeleza ni ile hali mwanamke yote ambaye hakuguswa basi huyo ni msichana, hajalishi ukoje. Kwa hiyo usianze kuingia pressure tena hapo kutaka kuhangaika, si itakuwa no. Wewe bado upo kwa sababu maumbile yako bado yako magumu kama yalivyo kawaida. Wala usiwe na pressure na yoyote na ile hapo. Lisikutie hofu wala wasiwasi. Maana tayari ishaanza kuingia hofu. Anaitwa Fatuma kutoka maeneo ya Elezo, anasema Kasule, naomba unifafanulie. Eti kiss ni mambo mengine ya kugusana gusana mara huku mara kule. Haya hivi vina umuhimu gani kwa watu ambao mko katika mahusiano lakini bado let's say kama mlishakubaliana kwamba msifanye chochote mpaka muoane, kimsingi bora iwe hivyo, makubaliano yenu muendelee kuweza kama ndivyo ambavyo mlivyokubaliana. Lakini katika watu wa kawaida, kwa wanandoa, hivi vyote vina umuhimu mkubwa sana. Kiss, kumhug mwenzako, kumtomasa, inamaanisha kwamba ina mambo mengi sana ama ina faida kubwa sana kwa hawa watu. Kwanza inasaidia wakati mwingine, umeona, kutengeneza hata mazingira ya mwenzi wako mazuri, kujihisi hamu ya tendo. Ndio yale ambayo nimezungumza nikaeleza kwa nyuma kwamba kuna masuala tano tano ndio kama huu vurugu vurugu za hapa na pale, mara umefanya hivi, mara umemkamata hapa, mara umemkamata hapa, mara umeburugusana huko, unajua zile za kimahaba mahaba. Kwenye ndoa ziko na hizo faida, kama ziko na faida kubwa sana. Kasule, samahani, leo sio siku ya kutafuta mchumba, ila ningeomba nipate msichana. Ndio sio ndugu yangu, utanisame. Kasule, jamani, mbona mimi kila dada ninayekuwa naye kwenye mahusiano ananisaliti tu, nisaidie kwa nini? Unakuta nampenda kila wakati, namjulia hali. Kama ulishakuwa na watu wawili watatu mfano. Let's say na wote uliamini alikuwa akikupenda mwanzo, baadaye akaja kukusaliti, kuna shida. Kama haukufanya makosa kwenye kuchagua, Kama ulichagua mtu mzuri tu kufanya makosa huko, kuna shida. Inawezekana kwako mwenyewe, inawezekana kweli unajali. Kutuma message pekee sio kujali. Kutuma message tu pekee sio kujali tu, bali yako mambo mengi. Kuna contain furaha, kuna contain kusikilizana, kuna contain si masuala ya nani ya kwa karibu naye zaidi, kuna contain mambo mengi, upendo, thamani, furaha, si mawasiliano na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hebu jitathmini, shida iko wapi? Kama kweli ushajitathmini na hakuna kazi, hamna issue. Hebu tutafutane bana, ndugu yangu. Tukae tuzungumze jambo la kawaida ambalo linaweza kuisha kabisa. Anasema unafundisha vizuri, unajibu maswali vizuri. Da. Hongera sana. Okay, anasema hongera sana kaka yangu, uko vizuri. Anaitwa Sonia kutoka maeneo ya Amani. Asante sana na nakushukuru pia kutoka huko uliko. Ya bwana, sio kazi rahisi, unajua kazi nyingine sio message ujue hata imeandikwa nini huko. Babu vipi kaka Sule, mimi nina mpenzi wangu nampenda sana, tena sana. Nishamwambia sana kuwa okay, nishamwambia sana kuwa nampenda ila anadai naye ana mchumba mwingine, haiwezekani kuwa na mimi. Nafikiri hili pia nishalijibu, kwa hiyo naomba majibu uchukue kule ili tuendelee sana muda. Habari mjengoni kaka, mimi nina mpenzi amenitamkia ananipenda ila sioni bashasha yake yote ya upendo. Hanitafuti nimtafute, akichati SMS 5 tu ananiambia ana usingizi. Naomba unishauri vipi? Kaa naye chini, zungumza naye. Jamani, haya yote yanamalizwa na mazungumzo kama nilivyozungumza kwa. Kunapotokea changamoto yote, kwanza anzeni kuizungumza, mueleze namna ambavyo usivyofurahishwa na hiyo hali. Anza vizuri kumpamba na nini, umueleze namna wewe unatakaje ili abadilike. Anaitwa Abdi, anapatikana maeneo ya Magomeni. Kaka, mimi na mpenzi wangu nimempata siku 4 nyuma, lakini nikimpigia simu ananidharau, nikimpigia simu usiku anaongea na watu wengine, nikimwambia ananitolea maneno ila nikimuuliza ananiambia ananipenda. Sasa jamani, mambo kila siku nayazungumza. Kwa mimi ni kitu kimoja. Jamani, unajua mtu kukupenda si tu kwa maneno na vitendo. Sasa kama siku 4 hali hiyo, mna siku 4 tu mnatiana pressure kiasi hicho. Ukiwa na siku 8 ndugu yangu, kama una kitambi kitaondoka hicho. Kipata wiki 2. Kama kweli nakupenda, hebu kaeni chini mwasuluhishe wa mambo. Kama hiyo hali inaendelea na mna siku 4 hali hiyo, siku 4 hali ambayo mlipaswa saizi mje muoneshane kujaliana sana ili mujenge upendo wenu, kwa sababu bado mbichi. Nyinyi ndio wakati huo wa kwanza kuumizana. Sasa hayo mapenzi yatakuwa ya namna gani? Na jamani, nieleza yani dalili za mtu yani mtu kukupenda ama kukupenda si lazima mpaka umuulize. Ingawa kwa wanawake ni swala la kawaida. Kuna siku nilizungumza mwanamke akikwambia hivi unanipenda, hilo jamani hilo sawa, mjibu tu, hakuna shida. Lakini wakati mwingine hebu mwanamume unawekea sasa, mwanamke anakuonyesha kila dalili. Let's say kama anakupenda au hakupendi. Au kama hivi kuna dalili mbovu kama hivyo unataka kujibu kwa mdomo. Sasa vitendo hivi vinatosha. Kwa hiyo mkaa naye chini, zungumza naye. Kama bado anaendelea na vitendo vyake na hakuna jibu lolote zuri, basi utaangalia utaratibu mzuri zaidi. Weza kuishi naye, maana kuna wengine unajua wanapenda pia kuishi maisha ya kivita vita, vurugu vurugu. Kasule, mimi na mpenzi wangu nampenda sana na yeye ananipenda, ila tatizo tunapokula chakula cha usiku, yeye akifika kwao ananiambia anamkumbuka bwana wake wa kwanza. Wananisaidiaje Kasule? Na mimi naumia sana. Ashraf anasema yeye yuko na mtu wake anampenda, lakini wakati wa kula chakula cha usiku akifika kwao anasema kwamba anamkumbuka bwana wake. Sawa, pole sana. Maana huyu mwanamke naye pia ana changamoto ya kutokujielewa. By the way, yako mambo pia kumwambia mwanaume, lakini sio namna hiyo. Hii ziko njia hata kama mwanaume akuridhishi za kuzungumza naye, za kumfikishia ujumbe na mwanaume akabadilika, lakini sio kwa staili hiyo kumwambia kabisa namkumbuka mwanaume wangu wa mwanzo. Ish. Yaani mwanaume asipokuwa makini unaweza kumharibu kabisa. Let's say kama alikuwa ni uwezo wake kwenda hata matano, labda siku alifanya moja tu, basi anaweza ukashangaa hata ile moja lenyewe pia kawa ni mtihani wakati mwingine. Jamani, moja ya mambo ambayo wanawake mnapaswa kuyatambua kwamba wanaume sambamba na masuala mengine, yani ni watu ambao Miongoni mwa vitu wanavyothamini ni tendo, wameweka kipaumbele sana. Ndio maana wako baadhi ya wanawake hapa, anaweza akamfanyia mambo mengi mumewe ama mpenzi wake, ila kwa kuwa tu kumpa tendo, mwanaume anasema hapendwi. Kama ungekuwa nilipenda mbona unipi sasa? Ah, wewe nikufanyia haya yote uyaoni kama nakupenda? Lakini kwa ni akili ya wanaume inamaanisha kwamba kiasilia umeweka mbele sana tendo la ndoa. Sasa hakuna mwanamume ambaye anataka kufeli ama kuto kusifiwa kwenye masuala ya tendo la mke wake. Kila mmoja anataka afanye vizuri, aonekane yeye ni king. Sasa swala la utekelezaji katika hili tendo tumetofautiana. Wako wengine wajuzi zaidi, wengine si wajuzi. Wengine si wajuzi kwa sababu hawataki kujifunza, wengine si wajuzi kwa sababu hawana time, wengine si wajuzi kwa sababu ni wabinafsi, lakini wako wengine ni wajuzi wa haya mambo. Sasa mpaka nakwambia hivyo inaonyesha kwamba unashiriki naye kitendo lakini haridhiki. Ndio maana nakumbuka huko, inawezekana mwenzako huko alikuwa anakamatia uzuri zaidi. Sikwambii hili lengo ni kuwa nguvu, anakwambia hili lengo pia ni kujenge kwamba unapaswa kuweza kujitathmini, ni je, kweli unapo wakati ulaji wa chakula huwa unamfikiria zaidi mwenzako, au ndio unakwenda mara baada ya kuweza kuona maungo yake umeshachanganyikiwa, unataka moja kwa moja mzee, moja kwa moja kutaka kuisoma katiba, mwisho siku unaanza kusoma katiba kabla hata ukurasa wa pili hujafika tayari katiba umeshaisoma. No. Kama hivyo ndivyo basi anza kubadilika, sababu inaonyesha kwamba mpaka nakumbuka mwenzako, tafsiri yake mambo ambayo anayofanya bado hajamfikia yule alipokuwa akifanya mwanzo huko, pengine alikuwa na furahi zaidi kuliko ni kwako. Sasa jitathmini, pengine haumwandai vizuri. Maana wako wanaume wanaamini mwanamke anaridhishwa wakati wa kusoma katiba tu. No, anaanza kuridhishwa na maandalizi kwanza. Tena wanafurahi zaidi kwenye maandalizi, na yaani ukitaka enjoy zaidi basi anza naye vyema kwenye maandalizi. Leo eleza wakati mwingine kwamba wako wanaume ambao wanaamini kwamba mwanamke hafiki kwa maandalizi. Nikwambieni, mwanamke una uwezo wa kumfikisha hata mara mbili kipindi cha maandalizi tu, hata kabla bado hujaanza kusoma katiba, hata kabla bado hujaanza kuchovya asali. Kwa unaweza kumpeleka hata mara mbili, hata mara tatu, nategemea na namna ambavyo unavyomwandaa. Na nilieleza kuna siku hapa, wakati mwingine lazima muwasome, mujue mwenzako yukoje. Uko hapo wanawake wengine ambao huchelewa miili yao kupokea msisimko. Sasa inawezekana machana mwanamke wa mwanzo kumwandaa ilikuwa ni rahisi, pengine dakika 9 dakika 10 tayari unaanza kuchovya asali. Umekutana na mwanamke ambaye pengine hizo dakika 9 dakika 10 dakika 20 bado joto halijapanda mwilini mwake, hajaanza kuhisi msisimko wa aina yoyote, hajaanza kuhisi furaha aina yoyote. Sasa unakukuruka kwa dakika zako hizo 10 unaanza kuchovya asali. Wakati wa kwanza kuchovya asali ndio anaanza kuhisi kwa mbali joto linaanza kupanda. Mwisho siku amekuja kumaliza, yeye ndio tayari joto liko katikati sasa pale lishapanda. Anataka uendelee, wewe hauna uwezo wa kuendelea. Anaondoka yuko na mastress kibao. Ndio shida ni mke kama akiwa hajaridhika, heshi stress katika hili. Anaondoka yuko na mastress kibao. Akifikiria alikuwa anaanza kumpa kitu kizuri, mwisho siku imekatika njiani. Yaani hili ni sawa na mtu ambaye yuko jangwani, amechapwa na jua kali. Unaona, umemletea maji, anaanza kunywa maji ile anafikisha hapa, alafu unakipiga unakibetua kile kikombe cha maji. Maji yote yanamwagika, anaendelea kuweza kubaki na kiu yake. Anahangaika, anaamini kabisa kile kikombe cha maji kingeweza kumsaidia, lakini mwisho wa siku hakuweza kupata msaada ule ambao alitegemea upate. Huyu mtu hawezi kuondoka kwa hali nzuri, lazima unyonge, masononeko na vitu vingine kama hivyo. Na kuna siku pia nikaeleza kwamba iko haja wanaume kuliangalia hili kwa sababu kumfikisha mwanamke kileleni liko na faida kubwa sana kiafya, kiafya ya mwanamke na afya ya mwanaume. Na nikaeleza pia siku ile kwa uchache baadhi ya mambo ambayo, lakini sitaki sana kwenda huko. Maana wakati mwingine kwenda huko sana maswali nayakuta mengi asubuhi. Weka sile wewe, unajua sana ujifa. Sitaki kwenda huko. Nini nataka kusema kwamba jamaa yangu, jikaze. Angalia mwanamke, kama mwili wako unachelewa kupokea joto, Basi tumia muda mwingi. Tueleza wao wanawake au ambao miili yao huchelewa, si kwa maana matatizo ni wazima, lakini ndivyo Mungu ambavyo alivyoumba. Kwa hiyo wakati mwingine hutumia mpaka dakika 45 na kuendelea. Yaani maximum dakika 45 na kuendelea. Ndio pengine mwili wako unaweza ukawa umepata joto vizuri. Lakini lazima pia ujue hayo maneno tunayozungumza ya maandalizi, pia lazima ujue kucheza nayo. Maana wakati mwingine wako watu wanafahamu kwamba yako maneno labda pengine unaweza leso yakafikiwa na vidole. Si kila kidole tu, namna gani unaweza kutumia. Wengine wamekwenda mbali zaidi bwana, Kasule kuna mmoja ananiambia, bwana ndimi bwana, mimi najua kwamba ulimi ni mzuri zaidi. It's not bad, ni kweli una vishio vingi, lakini ulimi unautumiaje? Kwa inawezekana uko huko shambani umepewa panga ukashindwa kukata mti kwa sababu hauna technique za kukamata panga uzuri zaidi na kujua mti unaweza kukatwa kwa namna gani. Wengi tunafeli hapo. Inawezekana tukamaliza darasa la wanawake huko, basi tandaa pia kwa ajili ya wanaume. Tuje kuzungumzia mambo. Sababu hii ndio wakati mwingine wapo wanaume wengine nafika stage nashindwa kujiamini. Wengine anakuambia kabisa mimi nikimuoa bwana mke kama ameachwa au mjane basi mpaka mume awe kafa. Kama hajakufa mume mimi hapana. Siku ile nikamwambia hapana, mwanamume unamsikia anaongea hivyo hajiamini. Kama unajiamini uko vizuri unashindwaje? Hata kama aliolewa na wanawake wanaume wanne, hata kama watano, kama unajiamini vizuri unaweza kudondosha show akasahau wote hao watano na bado ukabaki kwa namba moja licha kwamba ulichelewa. Kwa hiyo ni kujiamini tu na kujua namna gani nzuri zaidi ya kuweza kudeal na hayo mambo ili mwisho wa siku mambo yapate kwenda sasa. Kwa hiyo nafikiri hii ni sehemu sahihi na ni darasa zuri tutakuwa tukijifunza hapa. Leo ni Alhamis, muda wangu umeniishia sana. Leo ni Alhamis, nikumbushe tu msikilizaji kama ambayo ndio kwanza unasikiliza kipindi hiki leo, kipindi hiki ni cha Red Carpet kinakujia kuelekea namba kubwa zaidi 97.3 Bahari FM kuanzia Jumatatu mpaka Alhamis. Kwa tutakapoachana hapa leo, tutakutana siku ya Jumatatu. Kesho mapumziko. Kesho kutwa mapumziko. Jumamosi mapumziko, Jumapili, Jumamosi, Jumapili pia mapumziko. Jumatatu saa 5 za usiku tutakutana hapa. Ila Jumamosi asubuhi saa 12 mpaka saa 4 tutakuwa kwenye kipindi cha Safari Weekend, nitakuwepo. Kwa tutapata nafasi pia kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zimejiri kwa inamaanisha kwamba kwa juma zima hili. Ila baada ya hapo kwa Red Carpet kuachana hapa leo mpaka Jumatatu. Lakini kuna wale wengine ambao wametuma maswali. Najua maswali yako mengi. Lakini wako wengine ambao bado najua na matatizo na kukaa pengine labda leo mpaka Jumatano ijayo ndo maswali yake tena yaje hapa ajibiwe, itakuwa ni mtihani. Labda pengine anahitaji usaidizi wa haraka, au pengine bado hajatuma swali lakini yuko na swali anataka nafasi ya kubadilishana mawazo na mimi, basi kama una WhatsApp nafikiri itakuwa ni best zaidi. Andika tu namba hizo kwa ajili ya kuwasiliana na mimi kwenye WhatsApp 0776 244 527 27 27 27 27 27